Makofi. Mr. Sir, Mr. Kimbikimbi, welcome sir. Karibu.
Alright. Alright, asanteni sana. Jana nilisikwa na umjinene. Nilisikwa na ugonjwa kidogo. Unajua sisi tukienda nyumbani tunakawia kwenda nyumbani. Sasa tukienda Kisumu tunuse lake, lazima usikwe na atban. Ya pili, mimi nikiingia kwa sijamaliza. Tunaanza registration ya hii bunge. Tumegonga milango mingi na kuna hope. Tumeongea na Sakaja kwa simu jana, nimeongea na Daktari Raymond Omolo, nimeongea na watu wakubwa wakubwa. Kumbe nimegundua kuna watu nyota yao ilikuwa inafinyiliwa mahali huko. Warembo ria, vijana power. Kuna watu nyota yao ilikuwa inafinyiliwa, na hata saa hii kuna venye mnaona tofauti, si ukweli? Si Mungu ako mbele, si tunamfuata, alafu William Ruto ndio tunafuata nyuma yake. Okay, tukiingia kwa mada tunasema hivi, huyu jamaa anaitwa Danstan Omari. Amesoma law hapa Mathare Mental Hospital. Sababu gani tunasema hiyo kitu? Danstan Omari mtu mkubwa, mzee, baba ya mtu, unless yeye ni tasa azai, ndio maana hana utu ya ubinadamu. Kama yeye ni mtu akona utu, mtoto anachoma mtoto mwingine, yeye anasema watoto Omari bwana tumia akili. Hii Kenya sio yenyu, hii Kenya ni yetu. Wakati viongozi wanasema vijana ni future generation ya kesho, na vijana wanauawa, hakuna mtu ana compensate kwa jina la Omari amesoma law Mathare Mental Hospital. Sisi tunaomba wao watoto wenye walichoma wengine wanyongwe, au watoto wafanyiwe, serikali iwatafute iwashike. Mimi eye for an eye, kama ulichoma mwenzako kumaanisha wewe ni threat kwa society, utachoma wazazi wako na utachoma wengine. So ili tuzuie ikuwe funzo na ikuwe iwatishe wengine, kama umechoma mwenzako ama kama huwezi nyongwa, wachukuliwe wapelekwe kwa hospitali, wadungwe na sindano ya punda, wakuwa wakisema tu io io io, yes. Ama wachukuliwe wapelekwe kwa laboratory wafanyiwe test. Ugonjwa ikikuja kama Ebola, wanadungwa nayo, wanafanyiwa nayo test. Badala panya ziendelee kufanyiwa test au watoto wafanyiwe test. Ya pili, saa hii wa Kenya, kama unatumia akili na unaishi Kenya, avoid maandamano. Maandamano tawe, maandamano tawe, maandamano tawe. Ndio hiyo. Kama wewe ni mfanyabiashara na unataka future ikuwe ya mtoto wako mzuri, hatuwezi beba sufuria na saa hii tunaona tumefika kwa kama, alafu unakuja unatuambia ati maandamano tawe, maandamano tawe, maandamano tawe. Nikimalizia saa hii venye tunaongea, mimi bosi yangu ni William Ruto. Hata saa hii mimi naweza enda kwa police station nikojoe hapo nje, niende nikojoe Adela. Thank you. Sababu gani? Bosi yangu ni Daktari William Ruto. Mimi leo nilikuwa natembea mahali nikaona kuna maji tunnel kubwa sana yenye na supply Nairobi yote. Ruto anatengeneza, hata nimepiga video. Ruto anafanya kazi kwa vijiji. Inakuja Baba Dogo, Kayole, Eastlando yote imebeba mpaka hapo mahali tuko. Okay, sawa Jakuti. Sasa tu ukipinga Ruto, tafadhali pinga Ruto na fact na agenda. Usipinge Ruto sababu unaona watu wanapinga Ruto. Nataka kuita tu mtu mmoja atuambie yeye hataki Ruto kwa nini. Nani one time? One time ni nani? Nataka one time. Nataka one time. Wapi one time? Nataka one time. Nataka one time. Nataka tu wewe one time. Kuja. Kuja. Oh, uko sawa. Hebu niambie sababu unachukia Ruto. Wewe as a person. Kwa nini unachukia Ruto? Dakika mbili.
Sisi
Ama mimi kitu inafanya nachukia Ruto. Number one, education ya watoto wetu imeharibika. Number two,
Asante. Unasema moja. Education ya watoto inaharibika kulingana na wewe ndio unaiweka inaharibika. Kama wewe ulitoroka shule kwa class 3, hebu kaa huko kando kidogo. Kaa huko kando kidogo. Sisi tunasema mtu ameharibu maisha yake na chang'aa. Anakuja anaangalia vijana power, Ruto power, Ray power. Sisi tunaenda na basi, na basi ni moja, injili pia ni moja yenye tunatangaza Kenya ni Daktari William Ruto. Sisi tunaenda na Ruto sababu gani? Ruto tuliwachwa kwake, tunaona tumefika kwa kamba, tunavuka ng'ambo, tunaenda Singapore. Singapore ni nchi ya maziwa, tunapita Mesopotamia. Wadonjo kama tukikanyaga hivi Singapore. Wadonjo kama kuna maziwa na mokich, mwamoleny. Inaitwaje kwa Kiswahili? Maziwa yenye melenyo, inasali. So watu wetu tusupport William Ruto sababu kuna ajenda ya mwisho. Vijana power. Vijana power. Nilikuwa na matanga ya kazini yangu nyumbani. Ili power. Sakaja ria. Sakaja alinisupport na sanduku, akanitolea gari. Sasa Sakaja anafanya fanyi. Anafanya fanyi. Sakaja two term. Sakaja two term. Sakaja two term. Thank you very much, my boss. God bless you. Nick.